Unachechemea namna hiyo ndugu yangu, una mazoezi, wewe unafanya mazoezi.
Mazoezi ninayo ndugu yangu, unajua tena mpira uchovu. Yeah.
Dakika ngapi Baby Mary umecheza?
Meza dakika 40 sio ndogo. Nyingi sana.
Hongereni kwa ushindi.
Asante, tunashukuru. Yaani huu ni mwendelezo, tunaambia kwamba ukiona sisi tunaweza, kaka zetu nao wanaweza zaidi. Kwa hiyo mifano tunaanzia hapa. Zile wiki zetu za Simba Day na Mwananchi tunazifungulia hapa. Kwa hiyo kilichoonekana hapa ndicho kinachoonekana kwenye mashindano yajayo. Yeah.
Kwa sasa unawaambia nini huko Simba? Huko Yanga?
Naambia kwamba wajipange vizuri. Wanawake wao umeona tumewafunga mpaka wametoa timu uwanjani. Yaani kwamba tumewapiga mpaka tumewapiga tena.
Wanasema mmeleta Simba Queens.
Amna, kuna mchezaji hata mmoja wa Simba Queens hapa?
Wanasema sio mchezo, mara mmekodi sijui baoba huko.
Hatuna Simba Queen hata mmoja. Tuna wachezaji tu walio wazuri na mahiri. Tumewambia tuliruhusiwa kusajili, kosi tumeweza kusajili. Alafu na unaona hatujakimbia. Mimi mwenyewe nimecheza dakika zote sijafanyiwa hata sabu. Kwa hiyo sasa kama mimi mwenyewe nakushinda, alafu mgoli wenyewe umeuona ule. Offside wametupa kama zote. Yaani tulikuwa tunaondoka sio chini ya goli 5 hapa. Bahati mbaya tu tumehurumia mpaka wameweza kutoa timu uwanjani kwa sababu mpira ulianza kufunguka. Yaani sisi na goli tu. Tunaweza kutufumania nyavu muda wote. Wakaona waondoe timu. Kwa hiyo wadhaifu sana. Yaani wafanye mazoezi kwa bidii ili wasiweze kukimbia mechi kama hizi.
Kwa hiyo inatengeneza picha kwa tarehe 13 Baby Mary.
Hii inatengeneza picha kwa tarehe 13, yani kwamba mapema sana mtu anaenda kulia. Na kikubwa na mimi afu hao nimejua hususan ni kawaida wanaume wao walishasusaga, leo wamesusa wanawake. Wameweza kutuondolea timu ndani ya uwanja. Kwa hiyo tarehe 13 wasije wakafanya vitendo kama hivi. Mpira burudani bwana, mpira unavutia. Umeona combination ilivyokuwa imenoga uwanjani. Alafu watu wanaanza kukimbia. Kati mimi nishakaa kwenye form nataka kuweka mgoli wangu pale ndani ya nyavu.
Baby Mary huyo amecheza kwa upande wa mashabiki wa Simba na hajatoka mpaka mambo yametokea hapa, sintofahamu hapa na pale. Wanasema kwamba bwana haiwezekani Simba mbona wanapiga mishuti hapa na kule bwana, utafikiri wanaume kati wanawake. Kwa hiyo wamebidi tu watoe timu uwanjani na mchezo ukaishia hapo, Simba wakiwa na goli 1 na kwa Yanga ikiwa ni 0. Baby Mary, mimi nikupe mapumziko, baadaye tutazungumza tena au vipi?
Hamna noma mwanangu.
Yanga amefungwa 1-0. Alafu ilikuwa mawili ujue.
Mtangazaji unavokazia hapo.
Ilikuwa mawili ujue, lakini moja lile mkali nini?
Mmefungwa. Sio tukana nani, mechi imemalizika, mchezo kwa mzuri, nashukuru Mwenyezi Mungu. Isipokuwa sama hawa wenzetu wametuwekea ndondo, maana sio kwa kila nikiangalia wachezaji wetu yani
Ndondo kivipi? Wameshushia full mziki.
wameleta sijui wameleta Simba Queen mle, na wasiwasi kwa sababu wachezaji wetu kila wakijitahidi mtu anapiga shuti hapo. Lenyewe likigusa kule.
Mishuti yao sio mchezo.
Mama.
Sasa mama mko anataka kuleta vurugu.
Sio vurugu, maana baada ya kuona pale wao ndio tulikubaliana kwamba tucheze mashabiki.
Mcheje hiyo hiyo mcheje.
Ila kuchapia si ndio njia moja hapo ya kuongeza misamiati ya Kiswahili.
Hatucheji.
Pwete na pwete. Basi tulikubaliana tucheze mashabiki tupu. Sasa mwisho wa siku sasa tunaona kama vile wameleta na timu humo, wanachukua wachezaji wa Simba Queen wanaweka mle. Sasa wachezaji wetu wakipiga shuti hapa na hapa. Wenzetu wakipiga kule. Kasema ka. Sijui kama namna.
Si wana mazoezi?
Wewe hata kama mazoezi sio kwa aina hiyo.
Unaona wanapiga mazoezi. Wanawake wa shoka.
Dada. Ila sema ndio hivyo. Ila yote kwa yote mimi nafurahi nafurahi ili jambo letu la mashabiki kama mashabiki sisi tumeshakuwa na siku yetu sasa. Yaani sisi, maana sisi ndio wenye timu.
Yaani mmefungwa.
Unaona?
Mmefungwa.
Wamefungwa yani.
Yaani mmefungwa, mnaanza uoga mapema, mnafungwa.
Sio kwamba tumefungwa, tuseme mpira lakini mmetuletea ndondo baba. Sio kivile. Unaona, yote kwa yote mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru Goza Sport na nashukuru kwa alicho ki design sijui tuseme kibuni kwamba kuna mashabiki.
Kuwaletea mashabiki day.
Mashabiki tu na sisi na siku yetu kujimwambafai. Hizi timu zinaendelea kwa sababu ya sisi mashabiki, na sisi mashabiki ndio maboss. You know what I'm saying, boss. Boss it means anapoleta mdhamini jezi, labda analeta sijui anataka ana biashara zake tofauti tofauti. Ninapoacha mimi kuunga mkono ile bidhaa, basi hata uwekezaji wake inakuwa hauna maana. Ila ninapounga mkono ndio napozidi kumpa nguvu sasa kuendelea kuishika timu yangu. Kwa hiyo kumbe mimi ndio bosi wa klabu. Kwa hiyo mimi sisi kama ndio mabosi yani ikawa tunakuwa tunasherehekea tu kwenye sherehe za wenzetu hawa wachezaji na nini, lakini sasa kumbe na sisi tuna sherehe yetu ambayo ndio hii Shabiki Day.
Kwa sasa hivi mmetaka sasa na wanaume sasa hivi ni muda wenu sasa.
Au muda wetu unaona hapa tayari na njumu hapa.
Washabiki wa mnacheza na Simba mnacheza nao au Azam?
Simba tunacheza nao, Azam tutacheza nao.
Mnacheza nao.
Kwa hiyo hapa sasa ndio naenda kurudisha mle, yani hasira zote naenda kumaliza mle.
Kwa sasa inaanza kwanza Simba na Yanga sasa.
Wewe napiga tackle yule.
Tutaona, naona uko na sasa wenzako wanabeba njumu, rafiki yangu wewe vipi sasa hivi?
Hizi mimi ndio nachezea. Unajua mimi nishafanya mazoezi sana, kwa hiyo mwili umeshazoea.
Wewe uvae njumu.
Kwa hiyo hii hapa unaona, hii ni kwa sababu nachezeaga mpira.
Sasa hapa vipi mbona imechanika hapa?
Hii ni kacha. Suruali zinakaa.
Haya. Sawa bwana, ni kigelegele Shabiki wa Young Africans Sports Club na yeye akiwa yuko hapa katika siku ya washabiki, na hii ni kuelekea msimu wa 2022 2023. Washabiki wana siku yao leo hapa katika uwanja wa Gwambina. Kuna michezo mingi ambayo itakuwa inaendelea. Tulishuhudia mchezo wa mpira wa miguu kwa upande wa washabiki wa wanawake wa Simba, lakini pia wa Yanga. Tumeona hapo na mchezo umemalizika kwa Simba kuwa na kwa washindi wa goli moja, na Yanga amepigwa msia kigelegele hapo, nakwambia kwamba kumbe amefungwa, lakini kwa mbele sana, nakwambia mishuti ilikuwa mikali sana mpaka na wasiwasi mpaka na wachezaji ambao wamecheza. Na sasa hivi kinachoendelea hapo ni maandalizi kwa ajili ya mechi sasa ya washabiki wa Simba na wa Yanga kwa upande wa wanaume. Endelea kufuatilia MpenjaTV, tupo hapa kukuletea kila ambacho kitakuwa kinaendelea hapa, lakini pia washabiki wa Azam wapo, tutakuwa tunakuletea kila ambacho kitakuwa kinaendelea kwamba Simba, Yanga, Azam. Mambo kwa hivyo, na tumepewa taarifa ya kwamba kutakuwa kuna michezo mingi ambayo itakuwa inaendelea hapa. Kaa karibu na MpenjaTV, tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo, Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama, Ndambo UPVC and Glass, watengenezaji wa material ya aluminium, lakini pia milango na madirisha ya aluminium wanapatikana Goba njia 4 hapa jijini Dar es Salaam. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi mitatu kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushinde wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. MpenjaTV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika MpenjaTV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika MpenjaTV underscore. MpenjaTV, tunazungumza michezo.